Taifa Stars leo walikuwa wanakipiga kule ugenini dhidi ya Equatorial Guinea. Vipi?
Taifa Stars bila pressure wanajituma sana. Ndio maana unaweza kuona mechi nyingi ambazo wanacheza away, timu yetu ya taifa tunaona kama wanapambana mno. Tuliwaona na Zambia wakati fulani, tuliwaona na Guinea, kuna kipindi walitupa matokeo, walikwenda Algeria wakapambana pambana, tukapata zile sare. Tumekuwa na mwendelezo huo. Tulikuwa na wakati fulani wamekwenda na Waganda, wakaenda wakasare ugenini, tukaja tukapoteza nyumbani. Nini maana yake? Stars kwenye mechi ambazo wana pressure chini ya mashabiki, wachezaji wetu sio wakomavu, wanashindwa kabisa kupata ule utulivu wa nafsi na mioyo kwenye kupambana. Wanasema extreme pressure inawaathiri, wanashindwa kupata ule utulivu wa kawaida wa kujua ile self control, emotional control zao namna gani waweze kucheza kwa utulivu, tukawaona. Lakini haitokei kwa bahati mbaya, haitokei kwa bahati mbaya kwa sababu tumekuwa tuna wachezaji ambao hawana big game experience. Kwa composure zao zinatokana na maeneo ambayo hawapewi shinikizo. Sasa ndio maana mara kadhaa mechi ambazo sisi tulitegemea kupata matokeo ndio hatupati matokeo. Mechi ambazo sisi hatuna uhakika wa kupata matokeo za away ndio wanatupa matokeo. Ndio kama Stars mechi ngumu wanazifanya nyepesi, mechi nyepesi zinageuka ngumu kwa sababu ya hii tabia yao ya kucheza bila kuhitaji pressure. Na football always ni pressure game. Kwa maana kwenye kuhitaji matokeo pressure game, kwenye kutafuta matokeo, kuhitaji matokeo mashabiki, nafasi mliokuwa nayo wakati ule, wale kutafuta matokeo ni pale ambapo mko kiwanjani mnachezaji kwa pressure game. Pressure game, lakini ile ambayo mnaitengeneza pressure kwa mahitaji. Sasa Taifa Stars shida yetu ndio hiyo, pindi ambapo hawawezi kucheza mechi za pressure, wanataka kucheza bila pressure. Sasa bila pressure ni bora mwachukue mkaenda kwa kachezea hata Hispania, mwapeleke Hispania.
Kuna haja wakicheza pale Benjamin Mkapa Tanzania wasiende kutazama mechi?
Na ndio maana Watanzania wengi wanasikitishwa. Kwa mfano, tuna mechi hapa dhidi ya Guinea, tukakusanyana tukajaa kiwanjani pale, ndio siku ambayo wanaweza kutupa maumivu. Siku mkisuswa, mkiwasusa, wanaita matokeo ambayo watu hawatarajii. Mechi ya Ethiopia hapa, Watanzania wengi wakajua shughuli tumemaliza, ikageuka kuwa ngumu kweli. Mechi ikishakuwa away ndio wanaonekana watulivu kweli. Sasa mechi ya Ethiopia ilikuwa ishe nyumbani.
Basi labda uongozi ufanye utaratibu mechi zote za Taifa Stars za nyumbani zipigwe nje mbali na mashabiki wa Tanzania.
Kwa wale ambao wanadhani Taifa Stars pressure yake ndogo, wanatamani wazo kama lako. Mechi za Taifa Stars nyingi zichezwe nje kwa sababu ya uwezo wao wa kutaka kucheza bila pressure. Pressure hawataki hao. Yaani hawataki kelele kama chatu. Maana chatu au nyoka sehemu ya kelele lazima watoke nje akimbie. Yaani Taifa Stars ni kama chatu au nyoka, hawataki kelele.
Na zile kelele ambazo watu wengi walikuwa wanalalamika, kuna baadhi ya wachezaji hawajaitwa Taifa Stars, kina Simon Msuva, Mbwana Samatta, kwa sasa wamejumuishwa vipi?
Hii ndio mechi ambayo mimi nasema ni lawama kwa Samatta na Msuva. Kwa sababu mechi ya kwanza walivyokuwa wamekosekana, kila mmoja aliwatazamia kwenye hii mechi. Ndio mechi ambayo wanataka kuona matokeo yanapatikana. Kinyume na hivyo, lawama wanabebeshwa kwenye mechi. Sababu matokeo hakuna. Matokeo yapo, furaha kwenye mechi. Ndio namna ambavyo Taifa Stars ilivyo. Ndio shida ya Stars ilivyo. Hawataki kucheza kwa pressure. Mechi za pressure, yani ikiwezekana tunatamani mechi zetu sio tunachezea nyumbani. Watu wakachezea huko mbali. Lakini nyumbani nako mechi mnaotaka utushinde ndio tunafanywa mambo ovyo. Mechi ya kutokushinda ndio wanakupeni matokeo mpaka mnachanganyikiwa.
Mwalimu, hivi ni kweli Taifa Stars bado inawategemea kina Samatta na Simon Msuva ambao wao wanaelekea mwishoni kwenye keria yao?
Ni kweli, si ndio tunang'ang'ania mpaka leo tuko nao. Uongo upi sasa? Wakikosekana tunadhani pengo lao lipo. Wakiwepo wasipofanya vizuri tunadhani wanatakiwa waondoke. Bado wanategemewa. Taifa halina wachezaji bora washindani sana. Kwa hiyo kuna wakati hao wanaitwa kama tambiko, wawepo tu kwenye timu. Wasaidie timu. Na zaidi wanapokuwepo kwenye mechi za ushindi. Unapokosekana ushindi, watu wanaona kama hawafai tena. Lakini hatuna taifa ambalo lina kizazi chenye backup nzuri. Japo sasa hivi zipo kazi zinafanyika. Unajua nchi hii tuna tabia kutokukubali machache tuliokuwa nayo mazuri. Nikimwangalia Oscar Milambo yule mkurugenzi wetu wa ufundi chini ya rais yule Karia, na sasa hivi tunawataja bodi ya ligi kwa sababu nao wamerekebisha sheria kidogo.
Inataja taja vijana kwenye mpira wetu. Hizi ni hatua. Hizi ni hatua, tusitake kubezana tu na wakatisha tamaa watu wanaofanya kazi nzuri. Unajua mtu akifanya kazi naye hata kama kapewa kazi kubwa kafanya kiasi fulani, msifieni. Wanapiga hatua. Sasa hivi unajua kuna kizazi chetu tunakaona hapa. Timu ya wanawake tunaiona, timu cha vijana tunakiona. Na tunanufaika sana na uwepo huu bwana mkubwa kuwa mwenyekiti wa CECAFA, bwana mkubwa wetu Karia rais. Kuna vitu vinaonekana ila hatuvioni. Siku akiwa hayupo ndo tutagundua. Ananielewa vizuri. Na hii nitakuthibitishia. Wakati Nicholas Musonye yupo rais wa CECAFA, timu za Kenya zilikuwa nasumbua sana CECAFA.
Sana.
Sisi sasa hivi tukiondoa CECAFA, timu zetu za vijana, programu nyingi za CECAFA zina faida kwetu sisi kwenye timu zetu na mazingira yetu na mpira wetu na namna ambavyo uwekezaji unafanyika. Mimi ni muumini ambaye napenda uwekezaji ufanyike sehemu yote Tanzania. Hata ikiwezekana Rais Karia afanye complex zote ziwe Tanga kwenye mitaa yake. Ili mradi ndani ya Tanzania sina shida, kwa sababu wanaonufaika ni Watanzania bila kujalisha eneo liko wapi. Lakini kuna vitu wanafanya kwenye mpira wetu, tusisubiri watu wasiwepo duniani ndio tuseme alikuwa fulani, alikuwa fulani. Karia, Wallace na jopo lake, kuna vitu wamevifanya vikubwa kwenye mpira wa nchi. Watu wasitake kuwa ego kwamba lazima tutajwe sisi, waonekane kafanya nini huyu, kafanya nini Karia. Karia wakati wake wote ndio tunaenda AFCON jamani.
So unajua Watanzania wapo pande mbili, Simba na Yanga. Laiti kama Rais Karia angekuwa ni kiongozi mkubwa wa Simba au Yanga, nahisi angekuwa anaimbwa sana, ila ndio hivyo.
Sasa huo ndio upuuzi tunatakiwa tuukatae. TFF ni zaidi ya Simba na Yanga. TFF ndio nembo ya mpira wa nchi yetu. TFF ndio inatengenezea ushindani Afrika. TFF ndio inatupeleka kwenye ushindani wa dunia. Sasa TFF hawa wa kwetu wana maeneo mfanya vizuri sana TFF. Lakini huo muda wa kukaa kuambia ukweli, watu wanakaa muda wote kuonekana waovyo, lakini hakuna. Tunaofuatilia vizuri TFF wafanye kitu kubwa. Wana program sasa hivi za coaches. Madaraja ya chini, grassroots program. Acha sisi tusoma coaches zamani, unafanya preliminary unakuja juu huku. Mimi nisoma coaching mifumo ya kizamani unajua, ambayo mkurugenzi wa ufundi akiwa anasikia hapa anajua. Mfumo wa kizamani hakuna kocha anafundisha mtoto mpira. Ututoke makocha wa zamani wote hapa. Tusoma zamani na kuja madaraja ya juu. Sasa hivi wameanzia grassroots program. Kocha afundishe watoto wadogo mitaala yao. Wameleta na mkurugenzi nani? Oscar. Hawezi kusemwa mpaka awe atuambia ni umauti au mimi labda nimekufa ndio tutakumbuka tunasema ukweli. Sasa hivi kama tunakwashambulia nini bwana chawa wewe. Sasa hivi ukisema ukweli chawa, ukikosoa mtu una chuki. Yani nchi imekuwa sasa ya kila mtu anataka anachokitaka. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya stress. Na maisha watu wakiwa na stress wanakuwa na matatizo. Kila kitu anaona anaonewa. Ndio shida. Lakini TFF yako mahala wanafanya vizuri. Na hayo maeneo lazima yasemwe, yawatie moyo. Ukiniambia ni maeneo gani TFF wamefanya chini ya Oscar Mirambo, ni mfumo. Na pia sasa hivi nimeona wana promote makocha vijana kwenye team zetu za taifa. Kwanza kuwapa experience. Hatuwezi kuona, lakini wanaanza vizuri sana. Mimi na rafiki yangu nilifanya naye coaching course, anaitwa Mohamed Javi. Rafiki yangu ni meti wangu na coaching course. Yeah, so baraka sana Mohamed Javi. Yuko timu ya taifa under 20 hii niko naiona pale KMC. Yuko Mohamed Javi, friend of mine, rafiki yangu sana. Nimesoma naye kwenye coaching course, yuko kule. Anafundisha. Mohamed Javi. Yuko pale Mohamed Javi.
Kwa miaka 5 ijayo unaiona wapi Taifa Stars?
Mpira wa nchi unakuwa na tunaendelea kuiona taifa letu kwa ukubwa. Tena sasa hivi sisi hata mchezaji asipocheza nje, akicheza Yanga na Simba tunatosha kuwa mshindani. Si anashindana na timu zingine barani Afrika. Unajua Yanga na Simba hawa, muangalie hivi hivi hawa, wanaisaidia sana national team. Bila kujalisha wageni wangapi. Watu wachache tu wanaoingia Yanga na Simba wanaambukizwa ubora. Wazawa wachache wanaoingia Yanga na Simba wanaambukizwa ubora unaoipa faida timu yetu ya taifa. Sasa ndio maana rais wa mpira wa nchi Wallace Karia alizungumza ukweli halisi, hatutopunguza wachezaji wageni wanatuambukiza ubora. Maana yake faida yake sisi national team ni hao wanaoambukiza ubora wakina Job, mwana mdogo Job, Mohamed Baka, Mudathiri Yahaya, basi ndio watu wetu hao wanaotusaidia hao. Kapombe bwana mkubwa, Mshabalala mdogo wetu pale, sawa sawa. Manula, sawa sawa. Tunataja watu wetu ambao wanatusaidia kwenye national team. Hao wazawa wanaocheza hapa Afrika robo finali kila siku wanapishana kwenye makodo na wachezaji wa Ahli wapi? Unaelewa vizuri? Mtasigwa kina Adolf, kwa sababu kila weekend wanapishana nao kucheza kwenye ligi. Na vijana wengine wote wa national team. Hao vijana wetu hao. Kwa sababu wanashindana Afrika kila leo.
Lakini hawa wachezaji wa kigeni hawa wanawaambukiza mpaka wachezaji wa top team zetu. Azam, si wapi, wazawa wale. Ndio maana ukija national team sasa hivi sisi kufuzu AFCON tumeanza kuzoea. Kwani tukikosa AFCON tutanungunika. Kwa nini sasa tumekosa? Sababu sisi washindani. Tunaelewa vizuri. Faida ni kwa sababu tumetengeneza sera nzuri zinasaidia. Kinachotakiwa sasa ni vipaji vizalike viweze vikapambane na wageni Simba na Yanga kung'ang'ania namba kila Jumapili na Jumamosi na katikati mwa juma mechi zikichezwa. Talent zile ziwe komavu, maturity, talent maturity, wakakomae. Hivyo bodi ya ligi nao wako vizuri. Nazungumzia wataalamu hao, labda wasemwe hawa kwa wema, sio kila siku tukikaa tunaona wana maana tu. Wanajitahidi Kasongo, kuna maeneo wanafanya hawa mamlaka za mpira wa nchi. Lakini sasa lazima tuwe tunajaribu kusema na wapate nafasi ya kusikilizwa. Mpira wa nchi hii tunazungumza, tutapata nafasi hata sisi wachambuzi ya kusema, kwa sababu kuna wenzetu wanachora ramani hawaonekani. Ila nyumba ikijengwa mnamsifia mtu ambaye anakosoa rangi haijapakwa pale. Wako wanafanya kazi ya mpira wa nchi. Na tuwapongeze wakati fulani. Na tukiwapongeza ndio kazi yao. Na yako maeneo pia na wao uzuri wanapokea maoni. Wale wanapokea maoni. Mimi nime experience.
Na ndio maana AFCON 2027 inapigwa Tanzania.
Ushawishi wa Wallace Karia na serikali yetu hii. Unajua serikali utashi wake unasaidia. Wallace Karia, serikali yetu, serikali ya Kenya ile, na name mazingira, na kwa sababu tunafanya vizuri kwa diplomasia ya michezo, tukutaka kuyafanya mambo yawe hivyo, ndio inatusogeza tunakuwa washindani. AFCON iko nyumbani, tunanufaika. Tumepewa CHAN kama eneo la darasa mfano Pioneer inafanyika mwakani. Ndio TFF inafanya, mamlaka ya mpira wa nchi. Nanielewa vizuri. Sasa sio vitu vidogo. Lazima tuone viongozi wetu kuna jitihada wanafanya. Lakini kuna mtu atakayewashukuru kwa kuta tu tunaambia tu bwana AFCON hawajajipanga. Hapana, kuna wakati tunawapa maua yao. Mnasemaga wape maua yao. Tunawapa maua yao wale TFF, Rais Karia na wenzake wale wote wale. Sasa changamoto sasa ndio tunakumbushana. Lakini mimi sasa hivi ukiniambia TFF hii imefanya makubwa na Wallace Karia na wenzake, na wanaona hapa tunasema swala tu ni baadhi ya maoni. Mfano moja eneo ambalo linatusumbua sisi, ubora wa waamuzi. Hatuna namna, ndio Watanzania wenzetu warekebishwe sasa, waanze kuumizwa na wenzao wanavyolalamika. Unajua kuna wakati unatakiwa mtu ujifunze na manunguniko anayopewa na watu. Na sidhani kama kuna kiongozi wa TFF anapenda malalamiko ya waamuzi. Hawapendi.
Ndio watafanyaje?
Malalamiko ya rushwa rushwa si kwenye timu. Sio kwamba viongozi wanapenda na wanayasikia, hawapendi. Sasa yale ni mambo ambayo wanatakiwa wajaribu kufanyiwa kazi kuona wanarekebishaje.